Novemba 29 mwaka huu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amezungumza na vyombo vya habari kutoa taarifa mbalimbali zinazoendelea katika mkoa wake. Miongoni mwa taarifa ambazo amezitolea taarifa kamanda huyo wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ni pamoja na familia kukamatwa baada ya kumzika mtoto mwenye umri wa miezi 2 kutokana na imani za kishirikina. Sambamba na hilo, ametoa taarifa pia ya kufariki kwa kuuawa kwa mvuvi mmoja kutokea wilayani Sengerema jijini Mwanza akigombea samaki pamoja na mvuvi mwenzake. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV. Kamanda Mutafungwa huyu hapa.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watano wa makosa ya mauaji yaliyotokana na imani za kishirikina, wivu wa mapenzi na tamaa za kuwania mali, ambayo matukio hayo yametokea katika wilaya za Ilemela, wilaya ya Kwimba na wilaya ya Sengerema. Katika tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu 2020, majira ya mchana huko mtaa wa Kisundi, kata ya Buhongwa, wilaya ya Ilemela, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Zawadi Michael Msagaja ambaye umri wake ni miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mahaha wilayani Magu, ambaye alikuwa akiishi kwa dada yake na kuamriwa, huyu alikuwa akiishi kwa dada yake, aliamriwa na shemeji yake, yani mume wa dada yake ambaye anaitwa Musa James Mazuri, ambaye huyo bwana Musa James Mazuri ni mganga wa kienyeji. Alimwamuru mama huyo amtoe mtoto wake kafara ambaye alikuwa amemzaa. Mtoto huyo ambaye ana umri mdogo wa jinsia ya kike, umri wa miezi 2. Jina lake mtoto huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili. Alimtaka amtoe kafara kwa kumuua na akamwambia, ukifanya hivyo basi sisi wote watatu, ina maana yule mwanamme, huyo mwanamke mwenye mtoto na shemeji yake, wote wangeweza kupata utajiri, wangeweza kupata neema ya utajiri kupitia tukio hilo la kafara la kumuua huyo mtoto kwa kumzika akiwa hai. Mganga huyo pia alimueleza huyo shemeji yake kwamba asipofanya tukio hilo basi yeye mwenyewe mzazi wa huyo mama ataingia kwenye matatizo, anaweza pia akapoteza maisha. Ndipo mama huyo kwa kushirikiana na huyo shemeji yake waliweza kukizika kichanga hicho kikiwa hai. Na baada ya tukio hilo, huyo mganga alifanikiwa kutoroka kwenda kusikojulikana. Lakini taarifa zilifika katika kituo cha polisi Ilemela na hatimaye uchunguzi ulianza mara moja. Katika ufuatiliaji wa tukio hilo, aliweza kukamatwa mama mzazi wa huyo mtoto ambaye anaitwa Zawadi Michael Msagaja pamoja na dada yake ambaye anaitwa Elizabeth John Kaswa, kwa sababu wote walikuwa wakiishi katika nyumba moja ya kupanga, lakini vyumba viwili tofauti. Na ilipofika baada ya kuwahoji sana, mahojiano yalifanyika kwa kina kabisa na kwa weledi mkubwa wa chini ya askari wetu wa idara ya upelelezi wilaya ya Ilemela. Na ilipofika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu, mtuhumiwa huyu aliyetoroka Bwana Musa James Mazuri ambaye umri wake ni miaka 31 tulifanikiwa kumtia mbaroni akiwa amejificha kule katika kijiji cha Nyanguge wilayani Magu. Na baada ya kuwa amekamatwa, uchunguzi uliweza kufanyika kwa kufuatilia kwenye ile kaburi ambalo ilisemekana kwamba alikuwa amemzika huyo mtoto. Awali hata kabla hawajamkamata huyo bwana, uchunguzi ulikuwa umeshafanyika ambapo alikuwa ameweza polisi kufukua lile kaburi kwa kuwashirikisha kwa kupitia taratibu zote za kisheria. Baada ya kufukua lile kaburi, ni kweli tulifanikiwa kukuta Mwili wa hicho kichanga chenye umri wa miezi 2 ambapo tayari mtoto huyu alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa hiyo mwili wake uliweza kuchukuliwa na kuhifadhiwa katika hospitali kwa taratibu nyingine za kiupelelezi. Na katika tukio hilo, achilia mbali kwamba watuhumiwa wote watatu tumekwisha wakamata ambao walihusika na mauaji ya huyo mtoto, lakini ufuatiliaji wetu uliofanyika tuliweza kubaini kwamba hilo tukio la mazishi pia, kwa sababu lilikuwa la asiri na lilikuwa limelenga kumuua yule mtoto na kumfanyia hayo mazingira kwa kumzika akiwa hai, hata majirani waliokuwa wanaishi pamoja na hao watuhumiwa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ufahamu kwamba yule mtoto alikuwa pale kwenye ile nyumba kulikuwa kuna msiba. Lakini hata majirani ambao walikuwa wanafahamu na waliweza kuwa wanamsikia siku za nyuma yule mtoto akiwa analia, walishangazwa pia na kitendo cha huyo mtoto kutokusikika sauti yake ghafla, na hiyo ndio sababu iliyopelekea taarifa zikafika katika kituo cha polisi na uchunguzi ukaanza kufanyika. Kwa hiyo hawa watuhumiwa wote watatu waliojaa tamaa ya utajiri kwa imani za kishirikina wote wako mbaroni na tunakamilisha taratibu za kiupelelezi ili waweze kufikishwa mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, kwenye hilo tukio watuhumiwa hawa siku ya kufikishwa mahakamani tutatoa taarifa kwenu ili nyinyi kama wafuatiliaji na waelimishaji wa jamii muweze kufika kule mahakamani kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimahakama kuhusiana na tukio hilo. Lakini katika
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.